Tutatangazia kwamba sisi hatuko hivyo, mnayosikiayo tofauti kabisa, haiwezekani, watu kiduchu kabisa. Mungu awakubalie wao, atuache sisi theluthi tatu. Inawezekana kweli? Atakuwa Mungu wa ajabu. Atakuwa Mwenyezi Mungu wa ajabu. Ametuahidi bwana, tumeomba kwa wingi, na Mtume atuambia kwamba wakusanyike watu wengi, kwa mmoja anaomba dua na wengine wanaitikia amin amin, isipokuwa Mungu atawakubalia inshallah. Mwenyezi Mungu atatukubalia dua zetu, hicho kinachofikiriwa hakipo na hakuna atakayefanikiwa inshallah. Sawa sawa, ndugu zangu, tutatoka wote kwenda kupiga kura inshallah. Asalamu alaikum.
Asikudanganye mtu yoyote na asikukataze mtu yoyote. Si dhambi na wala si haramu kumuona mwenzio yupo katika kile na mimi nipo katika hiki na mwingine yupo katika kile. Bila shaka nimeeleweka vizuri hapo. Sote malengo yetu ni mamoja, la msingi ni kuvumiliana.
Tuthamini sana jambo hili la amani, tuidumishe, hasa sisi Waislamu ndio jambo letu hasa, na pia tuwahusie ndugu zetu, watoto wetu wajue kwamba utulivu huu uliopo umeachwa na watu ambao walifanya kazi ya kutujenga katika maadili mema.
Ikivunjika amani, kilichokuwa benki kinaharibika, kwa sababu watu wanaweza kuingia benki wakatia moto, yani kila kitu kitakuwa hakiendi sawa. Niseme amani yetu kwa mustakabali wa nchi yetu ni jambo muhimu sana. Tuilinde amani yetu, tuitunze amani yetu, tuitetee amani yetu, na yeyote atakayetokea miongoni mwetu kuivunja amani yetu, sisi tupambane dhidi yake.
Niwahakikishie kwamba Mtwara ipo salama na itaendelea kuwa salama. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kimchezo mchezo tu akaharibu amani hii iliyoko hapa Mtwara kwa sasa. Hakuna. Hivyo niwatoe hofu ndugu zangu wote ambao tuko hapa. Tarehe 29 nawaomba sana mjitokeze, usiogope. Toka na familia, toka na ndugu jamaa ama rafiki, nenda kapige kura.
Wasio na wasiwasi wowote, ingawa wataona movement za polisi, magari ya polisi yakipita huku na kule, wajue kwamba magari hayo ni kwa ajili ya kuwalinda na sio vinginevyo, na wawe tayari kutoa taarifa iwapo wataona watu wote wale ambao wanaashiria uvunjifu wote wa amani, basi wawe tayari kutupa taarifa ili tuweze kuchukua hatua mara moja.